Na chama cha walimu kuppet tawi la Nandi kimelalamikia ongezeko la kunyanyaswa kwa walimu wake na baadhi ya walimu wakuu.
Na baadhi ya walimu wakuu hapo. Hayo yanajiri baada ya mwalimu mmoja kushtakiwa kwa tuhuma za kuchochea kiongozi wa shule ya wasichana ya St Stevens Kisoyana kufichua maovu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii.
Cha kuppet tawi la Nandi siku ya leo wamesema kwamba visa vya kunyanyaswa kwa walimu wake vimeongezeka huku Nandi. Wamesema kwamba katu hawataruhusu baadhi ya walimu wakuu kuwanyanyasa walimu wake.
When one colleague is sick, when a colleague is sick, or when one body of one of our colleagues is unwell, the entire body is sick. We are sick because of our champion who is being prosecuted and persecuted wrongly.
Viongozi hao wameshikilia kwamba walimu wakuu wametumia fursa ama wametumia nafasi yao kuwanyanyasa walimu wake.
What really annoyed us was when Mr. Misoi was arrested because somebody by the name Dambuki posted in Facebook over the same allegation. We don't understand when and why Misoi was made a suspect.
Mwalimu Nicholas Misoi amekuwa katika mstari ya mbele kutetea haki ya walimu, vile vile haki ya wanafunzi.
This tribulation began when somebody whom we don't know wrote to various agencies. They wrote to Kenya National Examination Council, they wrote to Ministry of Education, they wrote to Teacher Service Commission, and to EACC. That anonymous person wanted the school to be investigated on the following. One, they wanted the school to be investigated on exam malpractices, on corruption, on nepotism, inadequate facilities in school, and employment of unqualified teachers. Power! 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 Power!
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet, jina langu ni Daniel Korir.